Familia ya watu wanne imenusurika kifo baada ya jiwe kubwa linalokadiriwa kuwa na uzito wa tani 5 kuporomoka kutoka katika milima kisha kuvunja nyumba na kuingia hadi ndani sebuleni kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha wilayani Lushoto mkoani Tanga. Mwandishi wetu William Mgazija kutoka wilayani Lushoto anayo taarifa zaidi.
Akizungumza katika nyumba hiyo huku akionyesha jinsi jiwe kubwa lilivyoshuka kutoka katika milima ya Usambara, baba mwenye nyumba amesema alisikia mtikisiko wa nyumba wakati gema la udongo liliposukuma nyumba kabla ya jiwe kubwa kushuka.
Tukio limetokea muda wa saa 5 pale ambapo mara ya kwanza palishuka udongo mvua ikiwa inanyesha, na kutoka nje kuangalia udongo kwa sababu palikuwa na mtikisiko wa nyumba, nikajaribu kuangalia mazingira ya kutoa udongo, lakini kwa bahati mbaya kwa mara ya pili jiwe kubwa likashuka ambalo liliambatana na udongo.
Akaelezea jinsi alivyonusuru familia yake kabla ya jiwe hilo halijashuka kisha kwenda hadi sebuleni na kuharibu vibaya fenicha za nyumba hiyo. John anaeleza.
Kabla ya jua kushuka nilisikia mtetemeko fulani hivi wa ardhi kwa upande wa juu, nikaiambia familia yangu ndani itoke nje ili isije ikakumbwa na kifo. Kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri wakatoka nje, na kwa bahati mbaya ile jiwe likashuka likapita upande wa kwenye dirisha la sebleni likaingia mpaka kwenye sitting room, likaharibu mali nyingi sana ambazo sikuweza kuokoa hata moja. Yes.
Kulingana na jiografia ya wilaya ya Lushoto, imezungukwa na milima ya mawe ambapo sehemu kubwa ya wakazi wake hulazimika kuvunja milima ili waweze kujenga nyumba, hatua ambayo kipindi cha mvua maisha yao yapo hatarini.